Ni ya hapa na ni wengi wanaitamani, lakini hawajajua siri ni kumrukia Yesu. Bwana asifiwe. Na ninakuambia hiyo kuruka sio ya bure, Mungu atakulipa for sure. Siku itakuja na kwa hakika utapata ya kwamba Mungu alikuwa na mazuri kuliko kupitia katika kuimba. Sababu mbinguni anasema wakati tutaenda, hatutaenda kuomba. Imagine tunaenda kuimba na kushangilia. Bwana asifiwe. Na wakati tuko hapa tunamuinua kwa sababu tunaungana na wale wazee 24, wale ambao wanainama na kuinuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wewe uinami na kuinuka na unatarajia kuenda mbinguni, ninashindwa mbinguni utakayoenda na si ya wanyonge, ni kazi gani utaenda kufanya? Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku njema, na katika maisha yako huenda ikawa umepitia changamoto kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Kuna jambo moja Mungu anataka ujue siku ya leo, na nataka kwanza tuende tukasome kitabu cha Ruth, kwa sababu mwanzo wa Ruth alikuwa ni mtu ambaye mwanzo wake ulikuwa ni mwanzo ambao ulikuwa ni mwanzo kabisa, ulikuwa unaonekana uko na baraka mingi sana, lakini ikatokea siku moja, Bwana asifiwe, na ule wakati ikapatikana kulikuwa na njaa. Bwana asifiwe. Na ile njaa ilitatiza nyumba ya Ruth. Bwana asifiwe. Kiwango ya kwamba alikuwa amejitayarisha kuwa na nyumba. Bwana asifiwe. Na akakuwa na nyumba. Lakini ikafika mahali wakati njaa iliingia, Naomi ndio masaibu yake ilianza. Bwana asifiwe. Masaibu yake ilianza wakati huo ambao njaa ilipatikana. Sijui masaibu yako ilianza lini. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Naomi yalianza wakati huo njaa ilipatikana. Naomi alikuwa na mume wake alikuwa anaitwa Elikana. Ukisoma katika kitabu hicho verse 2 inakuambia Naomi alikuwa na mume wake, kwa kweli alikuwa anaitwa Elikana, na wote walikuwa wanakaa kwa amani na watoto wao wawili. Bwana asifiwe. Maloni na Kilioni walikuwa wanakaa maisha mazuri. Bwana asifiwe. Lakini ikatokea wakati mmoja njaa ikapata ule mji wa Bethlehem. Bethlehem ikakuwa na njaa sana. Bwana asifiwe. Ikakuwa na njaa mingi kiwango ya kwamba wakaamua waondoke. Bwana asifiwe.
Na wakaondoka wote wawili kutoka Bethlehemu pamoja na watoto wao. Bwana asifiwe. Wakasema ya kwamba Bethlehemu nchi ya Yuda ni ya njaa saa hii na hatuna chochote. Wacha tuhamie katika Moabi angalau tukapate chakula. Bwana asifiwe. Na wakahama na wakaenda, familia mzima ikiwa imejaa vizuri. Na wakati walienda mahali walihamia katika nchi ya Moabi, kwa hakika walikaribishwa. Walikaribishwa vizuri na wakakaa maisha mazuri. Ila changamoto ya matatizo ya njaa ilihamia katika changamoto lingine ambayo ni ya majanga. Naomi akapatikana na majanga ya kwanza, mume wake akaafa. Bwana asifiwe. Akabaki na wale vijana. Nao wale vijana na wao wakaoa. Bwana asifiwe. Wakakuwa na wake, na kabla hawajakuwa na watoto na wao wakaaga. Bwana asifiwe. Naomi akakuwa anaingia kutoka shimo kuingia shimo ingine. Kuanzia Bethlehemu nchi ya Yuda, Moabi, mume ameenda, vijana wameenda. Bwana asifiwe. Sijui wewe Moabi yako ilifikia wapi? Ama njaa yako ilianza kukugonga lini? Bwana asifiwe. Ukakuwa unaweza toka katika jambo limoja mpaka lingine na sio ya kuinuka. Bwana asifiwe. Mungu hanalo jambo siku ya leo. Anaenda kutenda jambo. Bwana asifiwe. Naomi akabaki na wanawake wawili. Ukisoma hapo chini, naenda nikirukaruka kwa sababu ya time. Akaanza safari, akasema narudi Bethlehemu. Na akaamua, na akaambia wake zake wawili, akawaambia sasa nyinyi mtabaki hapa, kwa sababu mimi siwezi nikawazalia vijana wakakuwa watu wazima na mkawaoa. Kwa hivyo ninaomba mbaki hapa katika nchi yenu ya Moabi, mimi naenda kwetu, narudi mikono tupu. Bwana asifiwe. Narudi mikono tupu kwa sababu sina bwana na sina watoto. Bwana asifiwe. Na wakati alianza safari, ukisoma alianza safari pamoja na wao kwa sababu alisema wao hawabaki. Bwana asifiwe. Ni wengi siku ya leo wameanza safari. Bwana asifiwe. Lakini ni wachache watakaoimaliza ile safari. Lakini ni wengi ambao wameianza. Lakini ni wachache ambao watamaliza. Jipe moyo. Bwana asifiwe. Na safari ikaanza, lakini wakiwa kwa njia akawaza, kauliza, na ninaenda na wao wapi? Bwana asifiwe. Kule sina shamba, shamba yangu imeshatawaliwa. Bwana asifiwe. Kule ninaenda ni kama ugenini, kwa sababu sina pa kuenda kuingia. Akawageukia, kawaambia, ninawasihi tafadhali, naomba murudi, nataka murudi, ninawasihi rudini, rudini nyumbani kwenu, kwa wazazi wenu, rudini Moabi, kwa sababu safari yangu ya Yerusalemu ya kurudi Bethlehemu nataka kuirudi peke yangu, kwa sababu majanga haya yamenigonga mimi mwenyewe, hajayagonga mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na nikienda na nyinyi sina mahali pa kwenda kuingia. Bwana asifiwe. Akang'ang'ana na wao, lakini mwishowe Olipa akasema yeye atarudi. Bwana asifiwe. Akasimama na akafikiria kwao vile ni kuzuri, vile alitoka kwa mboma ambaye alikuwa anaulizwa ni nini umekosa, akasema narudi kwetu, na akageuka akaanza safari akitamani kwao. Bwana asifiwe.
Lakini Ruthi anasema ya kwamba mimi sirudi. Bwana asifiwe. Kamwambia sirudi, nataka tutembee na wewe. Na mahali utaenda, hapo ndio nitaenda. Mungu wako anaenda kuwa Mungu wangu. Watu wako anaenda kuwa watu wangu. Bwana asifiwe. Na mahali utakufia ndio mahali nitakufia. Akakosa jambo ya kumwambia. Bwana asifiwe. Sijui ni mara ngapi unaambia mtumishi wa Mungu mahali anaabudu na Mungu wake, hapo ndio mahali unataka kukaa. Bwana asifiwe. Na huyo ndio Mungu unataka kuabudu. Bwana asifiwe. Ama uko tayari kurudi Moabi mahali ulitoka, kwa sababu najua ukitambo ukuja hapa kuna mahali ulikuwa unashiriki. Unataka kurudi Moabi kama vile Oliver aliamua na akasema narudi Moabi. Bwana asifiwe. Unajua wakati alianza safari ya kurudi Moabi, historia yake iliishia pale. Halikuandikwa tena katika Biblia. Bwana asifiwe. Hata halikuandikwa kama alifika ama hakufika. Bwana asifiwe. Lakini Ruthi wakakuja na wakaingia katika nchi ya Bethlehemu. Bwana asifiwe. Na wakati waliingia, kuna mambo mawili matatu ambayo yalitendeka. Jambo la kwanza, alionekana yeye mwenyewe akiwa anatembea na akiwa yeye mwenyewe anaumia kwa moyo. Ni kama mtu ambaye hajajiamini mahali anaenda, na wanaulizana, huyu ni nani? Huyu ni Ruth. Na mume wako ako wapi? Wanaanza kufufua zile vidonda vya zamani. Na watoto umewaacha wapi? Bwana asifiwe. Yaani inamuuma lakini hataki kuwaambia. Bwana asifiwe. Akaingia na akaingia katika mlango wa kwao wa nyumba ya Yuda. Bwana asifiwe. Na jambo moja aliambia Ruth, alimwambia nataka ufanye hivi. Nataka uende katika mashamba yale ambayo yanafanywa kazi, uende ukafanye kazi. Bwana asifiwe. Kumbuka huyu ni mke wa kijana yake. Anamwambia nataka muende kwa shamba, wale wanafanya masosi uende ukaokote pamoja na wao ya ngano. Bwana asifiwe. Kamwambia enda, nataka uende. Kwa nini anataka kumwambia hivyo? Kwa sababu Ruthi anataka kumfungua. Na kwa hakika akaenda. Na akiwa shambani akakuwa anafanya kazi sana. Lakini mahali alikuwa anafanyia mahali kuna kundi la wanaume. Bwana asifiwe. Katika front line. Na wakati msimamizi mmoja alikuja ambaye anaitwa Boaz, akakuja akaangalia, akashindwa. Na huyu anafanya kazi mpaka wanaenda wanamuacha. Akasema kesho ahamishiwe mahali Malikias wanafanya kazi, afanye kazi hapo. Bwana asifiwe. Na akakuja na yeye pia akafanya kazi. Bwana asifiwe. Unajua ni nini ilitendeka? In short form, mwishowe alikuwa rafiki na Boaz. Na kwa sababu sio wa nyumba yao, akaenda akauliza jamaa yao, huyu mtamchukua kwa sababu hana bwana, mtamchukua na mkimchukua mtamfanya kuwa na familia, kwa sababu hana familia. Na yule alikuwa mchukue akasema hapana, sitaweza. Basi ikabidi Boaz amnunue. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa Boaz na Ruth ndio tulikuja kumpata yule alikuwa anaitwa Ezekia ambaye tuliona katika ile nyumba ndio kulikuja kupatikana Daudi. Bwana asifiwe. Alipatikana katika ile nyumba kwa sababu Naomi wakati alipata ule mtoto alimuita Bwana amenikumbuka, na Bwana amekumbuka tatizo langu. Naomi akasema ya kwamba kupitia kwa Ruth kicheko kimeondolewa, na kupitia kwa Ruth nyumba imepatikana, na kupitia kwa huyu mtoto wa kiume nyumba yangu imesimama tena, nyumba yangu imenawiri. Bwana asifiwe. Na akasimama tena, na ndio ile nyumba ikaanza kuzaa wafalme. Bwana asifiwe. Kupitia kwao nyumba ikaanza kuzaa wafalme. Bwana asifiwe. Unajua wakati Oliver alirudia kwa njia, hatukujua matatizo yale aliendelea nayo. Bwana asifiwe. Lakini tunajua jambo moja tu, unapokaa na Mungu na safari uishike kwa nguvu, utatoboa. Najua kuna mahali ilianza kuenda chini, inaenda chini leo, inaenda chini kesho, na kesho kutwa ukitarajia itaamuka, inaenda chini. Lakini Mungu aliye juu mbinguni anaenda kuisimamisha. Mungu aliye juu mbinguni anaenda kukusimamishia tena. Jipe moyo, zidi na kuomba, zidi na kumwamini, zidi na kumuita. Ruthi hakukata tamaa. Bwana asifiwe. Angebaki huko nchi ya Moabi, lakini akasema Moabi sio kwetu. Siku ya leo amurisha na useme ya kwamba Moabi sio kwetu, kwetu ni Bethlehemu, na ni lazima nirudi Bethlehemu ya Yuda. Bwana asifiwe. Lazima nirudi kwa vyovyote vile, kwa sababu Moabi imekutesa. Bwana asifiwe. Nchi ya Moabi imekuonea. Nchi ya Moabi haikupatii amani. Nchi ya Moabi ni shida tu. Bwana asifiwe. Lakini uamuzi wako ndio utafanya utoke katika nchi ya Moabi, nchi ya ugenini. Bwana asifiwe. Na ujipate ya kwamba umeenda kunawiri tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wamelaliwa na mawe. Bwana asifiwe. Lakini kuna malaika wa kuinua mawe. Hebu tusome kitabu cha, hebu tusome Mathayo. Mathayo 27, 50, 57, 66 mwisho. Kuna kuondolewa kwa mawe.
Praise God.
Amen.
Again.
Amen.
Look at the book of Matthew, chapter 27, verse 56,
57
verse 57
to 68.
to 68. It says, 57. When it was evening, there came a rich man from Arimathea named Joseph, who was also a disciple of Jesus. 58. He went to Pilate and asked for the body of Jesus, and Pilate ordered it to be given to him. 59. And Joseph took the body and wrapped it in a clean linen cloth, 60. And laid it on his new tomb, which he had hewn in the rock. And he rolled a large stone to the tomb and departed. 61. Mary Magdalene and other Mary were sitting opposite to the sepulchre. 62. The next day, that is after the day of preparation, the chief priests and the Pharisees gathered before Pilate. 63. And said, "Remember how that impostor said, while he was still alive, after 3 days he will rise again." 64. Therefore, order the
Yes.
Secure until the third day.
Yes.
Let the disciples go and steal him away from the people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He has risen from the dead.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the night before he departed from the past. 55.
Mm.
Pilate said to them, You have guards of soldiers. Go make it as secure as you can.
Yeah.
56. They went to the city and they made the sepulchre secure by stringing the guards and letting the guard.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Amen. That is a story.
Amen. Aha. Bwana asifiwe. Wacha nisome kwa lugha ya Kiswahili pia. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akausonga songa katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale palikuwepo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kuelekea kaburini. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akaamuru, akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Bwana asifiwe. Pamoja na wale maskari walinzi. Bwana asifiwe. Likatiwa muhuri. Bwana asifiwe. Akawaambia, endeni, mko na maaskari, nendeni mkafanye hiyo kazi. You have the idea, you have the soldiers, go and do it. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza wanamuita Yesu yule mjanja. Yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka wakati alikuwa hai. Bwana asifiwe. Ni watu ambao hawakukubaliana na neno la Mwenyezi Mungu. Ni watu ambao hawakukubaliana na Yesu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ndio unasikia wanaitana jina ya ambayo ni ya kutani, ule mjanja. Bwana asifiwe. Asije akaibiwa. Bwana asifiwe. Na jiwe lile ambalo lilikuwa limepingirishwa ilikuwa kubwa sana. Na wao wakarudi wakakuja wakaitandika muhuri. Bwana asifiwe. Yaani ikakuwa sealed, isiwahi funguka. Bwana asifiwe. Na wakati ilisiliwa na bado wakakaa pale.
Hawajaridhika. Bwana asifiwe. Ya kwamba kusije mtu akamuondoa. Kuna mawe mengine ambayo imefingirishwa na binadamu na kukufungia, hauwezi ukatoka. Bwana asifiwe. Hauwezi ukatoka. Unajaribu lakini haitoki kwa sababu ameisili. Bwana asifiwe. Ametumia njia ile ametumia iwe ni ya giza, akahakikisha utoki. Hata wengine wanatumia maombi, usitoke ukaange hapo. Bwana asifiwe. Ukitaka kuinuka kimaisha unapata uko kwa mawe, mwamba umewekwa vizuri na umesiliwa, unakaa hapo. Bwana asifiwe. Unapokusanya vizuri, ukielekea kufanya jambo fulani, magonjwa yanatokea hapa, yanakula. Kwa sababu kwa kaburi ni nini ambayo utapata? Bwana asifiwe. Si ni wadudu wale ambao wanakula yule aliyekufa? Wadudu wanatokea wa magonjwa, wanakula mali yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeshafingirishiwa mawe na ikafunga. Bwana asifiwe. Na uwezi ukatoka. Umeachiwa wadudu, chochote unatafuta kinatafunwa. Uombalo halifiki. Kwani mwenye amefungiwa kwa mwamba ako na sauti? Lakini namshukuru Kristo, wakati alikufa lile jiwe liliwekwa. Ndiposa lile jiwe liliwekwa kwako lipate kutoka. Kwanza alikubali akufe na awekwe na afungiwe na hiyo jiwe ambayo wengi katika hii dunia tumefungiwa, ambao wengi katika hii dunia wamefungiwa. Bwana asifiwe. Lakini sikiza, siku ya tatu haikuwa imefika. Walikuwa wanafanya hii kazi, ndiposa siku ya tatu wakati itafika asifufuke. Walikufungia ni kwa sababu ya siku ya tatu wakati itafika hautatoka. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo nakuambia ya kwamba kuna Kristo aliyekufa na akafufuka na aliwekewa jiwe. Bwana asifiwe. Laiti wangejua si wa kuwekewa jiwe, kwa sababu yeye ni jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe. 28 mstari ya kwanza inasema ya kwamba hata sabato ilipokwisha ikapambasuka, siku ya kwanza ya Jumaa, Mariam Magdalene na Mariam yule wa pili, na sioni Maria mama wa Yesu hapa, sijui ameenda wapi. Ni sawa. Walikwenda kulitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingilisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa yule mlinzi, wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Bwana asifiwe. Hey, jiwe imetoka. Jiwe imetoka ama haijatoka? Jiwe imetoka ama haijatoka? Siku ya leo jiwe ambayo iliyowekwa kwa sababu yako inaenda kutoka in Jesus name. Bwana asifiwe. Malaika wa Bwana, malaika wa kuondoa jiwe akashuka, ako na tetemeko. Bwana asifiwe. Tetemeko la nchi, kukatetemeka.
Akashuka akakanyanga chini, mavazi yake siyo ya kuangalia. Bwana asifiwe. Akalishika lile jiwe akaliondoa, hakukuangaliwa kama kuko na seal. Bwana asifiwe. Wale waliosimama ni maaskari. Hakuna askari ambaye anasimama bila kusimama na chombo chake cha kazi, iwe ni sword, bunduki, lazima asimame naye. Asikuwafaa siku hiyo. Bwana asifiwe. Asikuweza kuwasaidia, lakini walitetemeka wakakuwa kama wafu. Bwana asifiwe. Na malaika akalifingilisha, akaliondoa, akaikalia, na ushindi ukapatikana, na Yesu akafufuka. Siku ya leo, haijalishi waliweka mawe ngapi, haijalishi ulifungiwa na silu kiasi gani. Bwana asifiwe. Ni kwa mtazamo wa msalaba, inaenda kutoka, inaenda kukuachilia, na unatoka ukiwa hai, na unatembea ukiwa hai, na maisha yako yanaendelea. Haijalishi waliongea nini, haijalishi walisema nini, siku ya leo hiyo jiwe inaenda kutoka. Haijalishi walitenda nini, ni kwa sababu ya maisha yako, hiyo jiwe inaenda kutoka. Haijalishi walikutendea nini, ndiposa ukae namna gani, na kuambia ya kwamba hiyo jiwe inaenda kutoka. Na itoki kwa rahisi, inatetoka na mtetemeko, kwa sababu yeyote aliyesimama kinyume na wewe, Bwana asifiwe, yeyote ambayo alisimama kinyume na maisha yako, kuanzia siku ya leo atafuna kile ambacho alipanda. Bwana asifiwe. Kile alipanda kitakaa kwa shingo yake. Bwana asifiwe. Kile alipandia watoto wako kitakaa kwa shingo yake milele. Bwana asifiwe. Jiwe halikushuka tena, ilitoka mara moja. Bwana asifiwe. Na malaika wa Mungu akaikalia. Bwana asifiwe. It is you, it is me today. Bwana asifiwe. Jipe moyo. Ni wakati wa kuambia jiwe toka. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuambia jiwe toka. Toka mbele yangu. Ni kwa sababu huna uwezo, ni kwa sababu huna mamlaka. Mamlaka ilishuka na Yesu, mamlaka ilishuka na malaika, na akaondoa lile jiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulifungiwa wapi. Wengine wakafungiwa kwa konokono, ndio maisha yao yatembee polepole kama konokono. Siku ya leo konokono wanaenda kutoka kwa njia. Siku ya leo anaenda kuachiliwa na kutembea vizuri. Bwana asifiwe. Na maisha yake yanaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe. Hey, haijalishi mahali ulifungiwa. Bwana asifiwe. Mbora tu hauhusiki. Wewe si muhusika. Kama wewe ni muhusika, siku ya leo ni siku ya toba, kwa sababu vyenye unaenda kubeba ni mingi. Bwana asifiwe. Kama wewe unajua wewe ni muhusika kwa utu tutu vitu tudogo tudogo, utu tuna akana shida, si watu wanafaanga tu. Hey, kama unajua umetubebea tumedhabau tumadhabau. Bwana asifiwe. Ati unafaa unasema hii ni ya bahati. Aha, bahati inatoka na Mungu ama inatoka na ile kitu umeweka kwa mkono? Bwana asifiwe. Na wale hawana mkono wataweka wapi? Bwana asifiwe. Acha nikuambie, sidanganywe na vitu zinatoka kwa wazungu. Kwanza wazungu hawakutangulia kumuona Kristo. Afadhali Mwafrika, Ethiopia walimuona. Walimuona Kristo na macho. Ndiye yule. Bwana asifiwe. Kumbuka yule mtu ambaye alikuwa anatoka Ethiopia kwenda Yerusalemu kila siku, anaenda kumtafuta Kristo. Na akasema ya kwamba ninasoma lakini sielewi. Mungu akamtuma mtumishi wake, akamwambia harakisha kwa hiyo gari. Kuna mtu anataka usaidizi haraka. Bwana asifiwe. Kuna mtu anataka usaidizi haraka. Harakisha. Fika hapo haraka. Na akafika.
Wakati alifika akaambiwa sikiza vile anasoma. Alikuwa anasoma kimoyomoyo, lakini mtumishi wa Mungu anasikia vile anasoma. Mwisho akamuuliza, je, unaelewa? Akasema sielewi haya mambo mpaka nielezwe. Hebu panda hapa unieleze. Na akapanda. Na akakuwa akimueleza, akimueleza, akienda, akimueleza, wakienda. Na mwishowe akaambia mwenye kupeleka gari, hebu simamisha gari. Akageukia mtumishi wa Mungu akamuuliza, kama mambo yako hivyo, ni nini imenizuilia nisibatizwe? Wakashuka na wakaenda kwa maji na akabatizwa na akarudi kwa gari. Lakini wakiwa wafika kwa gari, mtumishi akashukiliwa na Mungu akaenda vyake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nakwambia afadhali Mwafrika alimuona, niambie mzungu mahali Yesu alikanyanga panaitwa namna gani. I'm sorry. Sitaki kuingia hiyo. Lakini nataka kukuambia wacha kubebeshwa madhabahu ambazo hujui zinatoka wapi. Bwana asifiwe. Kama unajua kuna tu madhabahu ambao tunatembea kwa mwili wako, ambao tunatembea kwa nyumba. Bwana asifiwe. Inafaa kameandikwa Kenya, lakini unajua sio Kenya, kuna maana yake. Bwana asifiwe. Hey. Na wengi wamefunga watoto, unasikia ati ni ya kufanya mtoto akuwe na inaitwa nini? Shape. Ati hiyo ni ya kufanya mtoto awe na shape. Na ninajua ni ilisi. Kwani shape inatoka kwa ilisi ama inatoka kwa binadamu vile atakula? Bwana asifiwe. Hello. Yeah. Tusianze kukemea kama unajua hiyo mali uko nayo. Ni toba. Wewe hujafika katika kutolewa mawe. Wewe kwanza kaa kwa mawe. Ni toba kwanza, utoke kwa toba. Bwana asifiwe. Umefunga mtoto nini? Na shingo yako hako kakitu ulitoa wapi? Bwana asifiwe. Ati walisema ilikuwa nini? Ya kusuilia ati usirogwe. Basi uko na madhabahu, acha nikwambie kama hujaambiwa. Ati ni ya kuzuilia macho mbaya, si uko na madhabahu? Bwana asifiwe. Na yale madhabahu ndio yalikuja yakatumika kufunga ile jiwe seal, lakini hayakuweza kwa sababu mwishowe wale ambao walitumika wote walianguka kama wafu. Bwana asifiwe. Hauwezi ukasimama na ukaanza kukemea na kusema nataka kufungua hii jiwe, na wewe tayari ni muhusika. Bwana asifiwe. Ni lini pepo ilikemea pepo? Bwana asifiwe. Ama ni lini mtu alikemea mtoto wake? Yesu anauliza, kama tunapenda watoto wetu kiasi hiki, hatuwezi tukawapatia nyoka wakati wanatuitisha samaki. Hatuwezi tukawapatia mawe wakati wanatuitisha mkate. Bwana asifiwe. Na Yesu anatupenda zaidi. Na sasa kama wewe unapenda mtoto wako kiasi hicho mpaka ukambebesha madhabahu ya giza, na tunaenda mbinguni. Mbinguni tunaenda. Bwana asifiwe. Uko wenu ni lazima mtu akifikisha miaka fulani aingie katika matatizo, aanze kusumbuka. Wasichana wanaanza kutoroka, vijana wanaanza kuvuta bangi na kukunywa pombe, kwa sababu mtu wa kwanza alifikisha hiyo miaka na akaanza hiyo. Ni wakati ya hiyo madhabahu ianguke. Bwana asifiwe. Hiyo njiwe lazima itoke. Na hakuna kitu mzuri kama ukiwa mzazi unasimama ni kwa sababu ya watoto wako. Unasema ilinitendekea, nimeivunja, lakini naomba Mungu ukoo wangu kusiwahi kuwa na mtu atapatikana na hii njaa. Unaweka silo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukoo wangu, kwa sababu sio wewe uko peke yako katika hii dunia. You have cousins and brothers and uncles and aunties and whatever. All those people are ziko. Si wako hapo. They are there. Sasa hauwezi ukasema it is me.
Lazima usimame wewe na nyumba yako. Mtumishi wa Mungu anasema mimi na nyumba yangu. Mimi na nyumba yangu, sio nyumba yetu. Mimi na nyumba yangu. Kama unataka jiwe liondoke, mimi na nyumba yangu. Kwanza uangalie nyumba yako kuko namna gani, mambo iko sawa? Kama haiko sawa, ni wakati wa kuondoa irisi. Hakuna siku moja itazuilia macho mbaya, hakuna irisi ambayo italete bahati mzuri ama isuilie bahati mbaya. Kwa nini Mungu anatuambia dunia tunayoishi ni ya dhiki, tujipe moyo? Tunashinda kwa maombi. Bwana asifiwe. Tunashinda kwa maombi. Wakati iko kwa mkono, ati ukienda kusalimia mtu kama ni kazi utapata on the spot kwa sababu iko kwa mkono. Bwana asifiwe. Wacha nikuibie siri. Blessing ya human being inakaa katika mikono. Ndio sababu wakati tunaomba tunaambia Mungu, Jehova, na ubariki kazi ya mikono
Yetu.
Bwana asifiwe. Halo. Na Mungu bariki kazi ya mikono
Yangu.
Basi kama umeshafunga irisi katika mikono yako na milango ya baraka ambayo Mungu alitengeneza iko kwa mikono, tumeshafunga, basi hauhitaji kubarikiwa, utakaa kwa neema. Bwana asifiwe. Hakuna baraka ushuka kwa moyo, kwa roho ama kwa akili. Maombi na communication ya Mungu, mlango ni hapa. Bwana asifiwe. Na madhabahu ni hapa, inashuka hapa, inakuja hapa, inatulia hapa. Bwana asifiwe. Communication of God. Bwana asifiwe. Inaingia. Bwana asifiwe. Lakini blessing iko kwa mikono yako. Na wakati umefunga irisi, umeshafunga milango yako. Bwana asifiwe. Wengine wamefunga katika viuno na miguu, wamejifunga wao wenyewe, kwenda bali hawawezi wakaenda. Ndio utaona iking'ang'aa wakati wa kwanza, lakini kumbuka wakati wa giza unakuja, itakuwa haiwezi. Kama wale ambao waliopeleka waganga kwa maboma zao na ikakaa miaka fulani, wakasema ule mganga sasa dawa yake haifanyi kazi. Hawatarudisha ule mganga, wataita mwingine, mganga mwingine kuja. Ni kama kutoa ngea kuweka ingine, anatoa vile vya zamani na yeye anaweka vyake, kwa sababu haiwezi ikaachwa hivyo. Lakini wakati utaita mtumishi wa Mungu, ataenda avitoe na aache Roho Mtakatifu wa Mungu na malaika wake, na hakuna siku moja wataisha nguvu. Bwana asifiwe. The same thing na ile ambayo umeweka kwa mguu na umeweka katika sehemu mali unajua umeiweka. Na ingine tumepewa nyumbani ya kulamba asubuhi. Naona mtu anaenda nyumbani kila wakati haraka haraka, haraka haraka. Kamuti ya kazi haraka haraka. Zamani kulikuwa na ile 10 cents zilikuwa zinapeanwa kuonana Soweto. Unarudisha jioni kama wewe ni mfanyakazi. Unapewa, unakuja unafanyisha kazi, alafu unarudisha jioni na faida yake. Bwana asifiwe. Wafanye biashara bado mko huko ama iliisha? Halo? Mko huko? Ukianza kuabudu madhabahu ambazo ziko nje, unajipata wewe na Mungu hamuko pamoja. Na kila kitu utakuwa unashika unapata hakishikiki. Kwa sababu Mungu huadhibu sana wale ambao wanajua neno lake kuliko wale ambao hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Ile jiwe, iwe jiwe ambayo ilifunga maisha yako. Ulihusika wewe mwenyewe kufunga ama ulifungiwa ukiwa you are innocent? Lazima kwanza ujiulize. Are you innocent? Na hiyo jiwe ilikufungia. Are you innocent? Tunaweza kuwa tunapiga watu kule nje, tunapiga waganga, na wewe ndio ulihusika akufungie. Bwana asifiwe. Yes. Na ndio unaona watu wengi hawatakangi Mungu Wakigonjeka hawezi akaita mtumishi. Mimi niliomba, tuliomba na tukapona. Tuliomba na tukapona. Tulipona. Tulipona. Kwa sababu anajua ni nini limgonjesha. Ugonjwa ilitoka wapi? Na hataki ijulikane. Siku inakuja. Bwana asifiwe. Ambao itakuwa ni lazima. Bwana asifiwe. Itakuwa ni lazima. Upende usipende.
Amen.
So long as unaita Mungu. Na wakati ule atakasirika, utasema iko hapa toeni. Inakuanga hapa toeni. Hii ni sisi tulifanya. Toeni tafadhali, inatuumiza. Toeni, toeni, toeni.
Amen.
Kwa sababu hakuna chochote kinatokanga kwa shetani ambacho hakina faida. Siku ile atakujia faida yake, ndio utajua ni kubaya. Lazima atakujia.
Ndio.
Na hatakujia kwa uzuri. Kwa sababu shetani yako kwa hii nchi kufanya biashara. Na ako so serious. He is a serious business person. Hataki mchezo. Akipeana, anapeana ikakuje. Hakuna ati ni kama hasa la vandile mlipewa na mkapotea nayo. Hapana. Yeye anafuatilia. Na anasema lete, hii ni yangu. Faida yake ni hii, lete hii yangu. Na utampa. Ijapokuwa uliona kakiwa kakitu kadogo, lakini katakuletea majanga makubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima uanze kuangalia jiwe ambalo lilifungwa kwa sababu ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Wewe ni muhusika. Wewe ulihusika katika kufungiwa. Kama hukuhusika, ni wakati wa kurarua.
Amen.
No doubt. Lakini kama unajua ulihusika kwa njia moja ama lingine, ni toba.
Amen.
Wacha kurarua. Sasa unararuaje na wewe ni muhusika? Si ni kama kuchukua kiboko na kujichapa. Bwana asifiwe. Ni wakati wa toba. Waambie Mungu, mimi nilihusika na kwa haki ninaenda kuacha.
Ndio.
La sivyo hautaweza kushika kwa nguvu na upate kile ambacho ni chako. Najua kuna Mungu baraka ambaye anasema ataangusha. Sasa ataangushaje na hauna kikombe? Bwana asifiwe.
Amen.
Atakujazia kikombe kikiwa wapi na huna kikombe? Kikombe ulicho nacho ni cha shetani. Mungu anasema ya kwamba uiondoe kwanza, ndio akupatie kikombe yake, ile atakujasia ni mwangike, ukitingisha ikiwa imejaa, ikiwa ni yako. Bwana asifiwe. Lakini sasa hii kikombe ambayo uko nayo kwa si yako, hata ni kuazimwa uliazimwa, kwa sababu bado mwenyewe ataitaka aichukue. Alikuwa amepea watu wengine wa generation nyingine iliyopita. Bwana asifiwe. Akamalizana na wao, wako kwa mchanga, sasa akachukua akakuletea. Usipoachilia shauri yako, kwa sababu wakati wa kunyang'anywa kile kikombe kitakuwa kimejaa machukizo, itafika. Na uzuri shetani hawezi akabeba machukizo ya binadamu. Anakuletea kwa kichwa yako, anamwaga kwa kifua yako machukizo yako, beba. Na yeye anachukua kikombe yake anapelekea mwingine. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hivyo lawama zingine haziwezi kaingia kwa shetani. Anachukia, anachukua kikombe kimejaa chukizo, anakuja hii chukizo ni ya fulani, namrimbikizia kwa kifua yake, na anabeba kikombe yake, anaenda biashara kwa mtu mwingine. Unabaki ukisema leo ni kichwa, kesho ni kifua, kesho kutwa ni mkono, ni tumbo, ni. Wakati wa toba uliambiwa utubu, ulikataa. Kasema iko na faida, mimi ninaona faida yake na hakuna mtu anaijua, wacha ikae. Ndio nakwambia wakati huo ndio utasema ya kwamba toeni, iko hapa. Utahitaji msaada, lakini ule msaada ijapokuwa utaupata, lakini utaupata ule ambayo sio wasiri, ni wa hadharani. Yaani Mungu akiwa amekuanika kwa mlima, kila mtu anasoma. Usingojee wakati huo.
Umekosea watoto kuwafunga hizi vitu. Watoto wako na dhambi gani?
Hakuna.
Ukawabebesha madhabahu ambayo ni mzito.
Oh.
Madhabahu ambayo huyu mtoto umeanza kumassociate na shetani mapema. Na ukiuliza mtu anakuambia, si hii ni kawaida. Si unajua hii ni smartness. Ni smartness. Ni urembo tu. Ni urembo. Hakuna kitu, ni urembo. Basi ni urembo. Wacha tuseme ni urembo. Na kama ni urembo, ikae urembo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile njiwe iliondoka na iliondolewa na malaika. Unahitaji jiwe iliyowekwa katika maisha yako iondoke.
Amen.
Ninapomaliza, ni wakati wako wa kusimama na kuambia Mungu, ile jiwe naomba iondolewe. Bwana asifiwe. Wewe unajua ile jiwe imekufinya ni jiwe gani? Ambia Mungu hiyo jiwe inaitwa fulani, jiwe inaitwa hivi. Na hakuna jiwe inaitwa binadamu. Wachana na binadamu. Binadamu walianguka chini wakakuwa ni kama wamekufa. Hao wachana na wao. Dili na jiwe. Ni jiwe gani? Linakufanya nini? Ni hiyo jiwe, ndio hiyo jiwe. Jiwe. Dili na hiyo jiwe. Malaika akapate kukufungulia.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ukatoke ukiwa hai. Bwana asifiwe. Lakini kama unajua ulihusika kwa hiyo jiwe, sio wakati wa kuambia Mungu naomba uniondolee jiwe. Ni wakati wa kuenda toba, kuambia Mungu nilihusika. Kwa sababu wakati unaanza kuikemea ile jiwe itoke ama iondolewe na malaika wa Mungu, hata wewe utakufa kama utaanguka ukuwe mfu, kwa sababu wewe ni muhusika. Wale waliohusika walianguka chini.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakakuwa kama wafu. Kwa hivyo kama wewe ni muhusika, ni wakati wa toba kuambia Mungu mimi ni muhusika. Hii jiwe nimechangia.
Amen.
Hii jiwe ama member, nataka kutoka ndani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atoke.
Amen.
Bwana Yesu atoke katika maisha yako, arudi katika maisha yako, kwa sababu alitoka. Sasa arudi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu alitoka, sasa arudi.
Amen.
Bwana asifiwe. Anaporudi upate uhai, ile jiwe iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Ndio.
Ni wewe na maisha yako. Nashukuru kwa sababu ya kanisa ya Matendo ya Mitume, kwa sababu hakuna mtu anabebea mwingine. Ukisimama, ukitaka kusimama na uanze kushikashika simu, shauri yako. Ukitaka kusimama na uongee cha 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 na ukae chini, shauri yako. Hakuna mtu ambaye anakulazimisha maombi, lakini siku inakuja, kwa sababu neno umeshaambiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Uanze kufunja na kusema, hii Bwana, hii nimehusika, naomba msamaha. Hii inahusika. Madawa haishi kwangu na sio madawa ya hospitali. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua hizo madawa ya kando kando, kuna wenyeji madawa ya kienyeji. Takwambia tutaenda kwa mtu fulani, anajua mahali anaendeanga. Ati mtoto ndiye asikonjeke. Mtoto alionekana, sijui mtoto alifanywa, mtoto alifanywa, haukujua ule mtoto wakati aliwekwa wakfu alipewa malaika wa kumlinda, si wewe na si hizo vitu. Bwana asifiwe. Na kuanzia leo, toa vitu kwa watoto. Toa vitu kwa watoto. Wewe ukitaka kubeba mailisi zako beba, wachana na watoto, ni wa Mungu. Hakika Mungu ndiye alifanya wakazaliwa. Na ndio sababu mtumishi wa Mungu aliwaweka mbele ya Mwenyezi Mungu na akawaweka dedication. Bwana asifiwe. Kumbuka ya kwamba kuna Mungu aliitwa ndani ya huyo mtoto. Bwana asifiwe. Wakati unaenda kuongeza vitu zako, haujui ni nini unafanya kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kusimama na kuambia Mungu kwa hakika na kwa ukweli. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja na nilifanya hivi na nikafanya hivi, hata wewe ukajifanyia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ate nini? Na si niliona ukiwa umekatwa mara tatu, ilikuwa inamaanisha nini hapa?
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa inamaanisha nini? Ama ulikuwa unapaka? Wewe ni muhusika.
Yeah.
Na ndio sababu unaona uko kwa shida.
Ndio.
Ambia Mungu, madhabahu niliwekwa hapa.
Yeah.
Niliwekwa hapa.
Ndio.
Niliwekwa hapa.
Yeah.
Naomba Mungu uniondolee.
Amen.
Kwa sababu nataka haya madhabahu yatoke. Nikuwe mimi. Kama ni Dickson, nikuwe Dickson na niendelee kama Dickson. Niache kusimama na kuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu yalishindwa kitambo, ni vile hakuna mtu anatakanga kukuambia.
Ndio.
Mahangaiko yako ni kwa sababu yale madhabahu ukisimama mbele ya watu ndio yanaonekana. Hauna kibali.
Oh.
Hauna kibali mbele ya watu. Unaitiwa kazi leo Jumapili, naambiwa kesho watu wanaandikwa, ukuje mapema. Ukifika asubuhi unaambiwa imeahirishwa.
Oh. Oh.
Mnaenda mkiwa wengi, na kwanza ulifika kitambo hata hukukunywa chai, umesimama mbele.
Ndio.
Anachukuliwa mwenye ako nyuma yako.
Oh.
Unashindwa, huyu mtu kwani anioni na niko mbele yake, anioni na niko hapa na ni mimi nilifika wa kwanza. Kibali ilienda. Yale madhabahu ndio yana ni giza inaonekana, hauonekani, hauko. Hauko. Bwana asifiwe. Tusemezane, tusaidiane. Ni giza inaonekana, hauonekani. Darkness, hakuna kitu anaona. Na wale ambao wameshajifungua kama vile ninakuambia, wanaonekana nyota iking'aa, anasema alete huyo. Nataka huyo. Huyo mwambie anifuate. Si huyo. Si huyo, ni huyu. Mpaka unaanza kusema mimi, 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 si wewe, hauonekani. Bwana asifiwe. Yes. Kilio chako leo ni siku ya mwisho.
Amen.
Kwa hivyo nimekuambia ukitaka kusimama statue na uanze kusema ana maombi inasemekana anga ni ya kuomba sijui na roho, shauri yako, ati unyamaze na uendelee na kuomba, shauri yako.
Ndio.
Ni kusimama na kupasa sauti, kuambia Mungu. Unajua mtu ako kwa giza lazima itane, taa iletwe.
Ndio.
Ndio aone, ndio atoke kwa giza. Piga nduru kama mtoto mdogo stima zikipotea. Useme niko hapa Mungu. Hai inahitaji uwezo wako. Hai inahitaji taa yako. Hai inahitaji mwangaza wako. Hey! Nataka kutoka. Hapa nimefungiwa, nataka kutoka. Na sakuwa sio wewe, sio makosa, sio yako. Ulifungiwa na wazazi ukiwa mdogo. Naelewa.
Ndio.
Lakini ni wakati wa kutoka.
Amen.
Kata kitofu. Ambia Mungu natoka.
Yeah.
How many times umeenda nyumbani na unapewa mayai ukuje na sio ya kukula na iozi inafanya nini kwa nyumba?
Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. How many times unaenda nyumbani na unapewa ka kitu fulani kakuje kukaa chini ya kitanda na akafukusi umbu na sio marashi ya nyumba isinuke. Bwana asifiwe. Yeah, hapa ndio mahali tumekwama. Wakati unaona mambo yako inakwama, ukiangalia umezingirwa na milioni ya pesa kila wakati zimekuzingira, lakini haufikii. Hata ukiota unaota nazo. Ukiota ukiwa na pesa mingi, wewe ni maskini.
Amen.
Umeshafungiwa.
Ndio.
Hauwezi ukafikia kilicho chako, lakini kiko karibu na wewe. Vile unaendelea na kukua. Kama hii wiki Mungu alikuwa akupatia 20,000, zinakaa tu karibu na wewe, zikisunguka karibu na wewe, lakini asifiki mahali huko. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe uko kwa giza. Zinangojea kuwe na mwangaza ndio uchukue.
Amen. Amen.
Na ndio unaonanga watu wengi wanakuja hapa, wanakuja anaombewa mara mbili tatu, anaondolewa kwa giza. Hey, anapata chochote alikuwa anataka.
Ndio.
Akitoroka unasikia hizo story huko nje, sisemi. Yale matatizo amepata.
Yeah.
Ndio ile China ya kwamba Matendo ya Mitume wanaabudu mapepo ikaonekana pale. Sio mapepo, ni Mungu. Alafu mtu anapofunguliwa Anakimbia akienda kuingia kwa giza tena, akifikiria atafanyia kwa giza, anapata hakuna kitu kiko kwa mkono, imepotea tena. Anaanza kusema hao watu wamechukua. Hawajachukua, Mungu amechukua.
Ndio.
Hello? Yes.
Ndio.
Ni wewe.
Hey.
Tatizo ni wewe, hujaamuka na hujaamua.
Yes.
Hata unakaa chini na mtumishi, namwambia unajua hii, unajua hii, unajua hii, na ni kumkula akili, unamkula. Unajua yale yaliendelea kwa mboma yenu, ndiposa ukae hivyo. Siku ya leo ni wewe, hakuna mtumishi anaenda kuonekana, ni wewe. Uwanja iko, toa kiti. Ukitaka kuwa hapa mpaka saa 11 umefunguliwa. Hakikisha wewe umejifungua, ukitoka hapa uende ukiwa salama, mawe yako ianguke na ikufungulie ukapate baraka zako. May God bless you. Thank you so much.